Wabunge kutoka kaunti za Bomet, Kericho hii leo waliondoka kwenye mkutano uliokuwa ukihutubiwa na Rais Uhuru Kenyatta katika kaunti ya Bomet. Wabunge hao wanadai kuwa hawakupewa fursa ya kuzungumza katika mkutano huo na hivyo kutoweza kuzungumzia masuala muhimu yanayowahusu.
Ni hapo jana ambapo wabunge na maseneta kutoka eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa walipotoa cheche za maneno kwa Rais Uhuru Kenyatta wakimtaka kutoa msimamo wake kuhusu safari ya naibu rais William Ruto katika kinyang'anyiro cha mwaka wa 2012.
Kuanzia leo, wacha mtu asikie ya kwamba sisi tena sio wale viongozi wa kusukumwa hapa na pale. Na imetosha.
Na hii leo katika kaunti ya Bomet, wabunge waliokuwa wakimsubiri rais hawakupata nafasi ya kuzungumza katika kile ambacho wamekitaja kama kutengwa. Wabunge hao wakijiondoa kutoka mkutano huo na kumwacha Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto. Dakika chache baadaye, wabunge hao walielekea mjini Bomet kuelezea hasira yao na kuongoza maandamano mjini humo wakiandamana na wafuasi wao, huku rais akiendelea na hafla yake katika uwanja wa michezo wa Bomet.
Hapo zamani tulikuwa tunaambiwa wave, siku hizi hata hatuonekani, tuko wananchi wa Bomet.
Lakini kama viongozi hatukupatiwa nafasi ya kuongea maneno yetu. Maneno ya Mau tulikuwa nataka tuongee juu yake hapa leo. Hata maneno ya kuitwa mamba tulikuwa nataka kuongea.
Hatua hiyo ikiashiria mvutano wa ndani kwa ndani katika chama cha Jubilee pamoja na wasiwasi miongoni mwa wafuasi wa naibu rais William Ruto ambao walitarajia Rais Uhuru Kenyatta kurudisha mkono na kumuunga mkono katika uchaguzi mkuu ujao. Swala hili likiumbishwa na maridhiano ya Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga pamoja na kuteuliwa kwa Odinga kama balozi wa miundombinu barani Afrika.
2022 kole kilianen. Kole kilianen.
Na imetosha. Ndiposa tumechukua hii nafasi tuweze kuongea na nyinyi, tuwaambie nyinyi ya kwamba sisi kama viongozi hatujakuja kutaka kuongea na president leo.
Rais Kenyatta hapo jana katika kaunti ya Nandi alikwepa suala hilo huku maswali chungu nzima yakisalia bila majibu kuhusu hatma ya William Ruto. Stephen Letoo, Runinga ya Citizen, Nairobi.